Wa kutoka ile mbegu ni Mungu ambaye ameweka hayo mazingira ile mbegu itoke. Si ungesema amina? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo muasisi wa kwanza au mshirika wa kwanza ni Mungu mwenyewe kwa kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la pili, Roho Mtakatifu kama wakala wa mtu kuzaliwa upya. Kuna nguvu itokayo kwa Mungu kushirikiana na imani ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Na si kushirikiana, lakini ni nguvu ya Mungu ambayo inaenda kwa moyo ulio tayari kumpa Yesu maisha au umempokea Yesu. Mtu huyu Roho Mtakatifu ataingia ndani ya maisha yake kuanza kufanya operation. Hapa labda nisieleze mengi kwa sababu tumeshaongea mengi sana juu ya kazi za Roho Mtakatifu, vile ambavyo anaweza kumshepu mtu. Na hapo ndipo kuna kuwaga tofauti ya kanisa la Kristo na kanisa la dini ambalo halina Kristo ndani. Sio kama naeleweka? Ni kwamba wale watu wanakuwa hawajatengenezwa kwa namna ya Mungu, wametengenezwa kwa namna ya desturi fulani. Kwa sababu kwa namna ya Mungu hawa watu huwa wanaelewa kitu ambacho anakiongea Mungu na wanakitenda, kwa sababu Roho ameshawapa mazingira ya kubadilika na kufanania na Mungu alivyo. Haleluya. Haleluya. Ufungua Yohana 3. Yohana 3 pale tulisoma, tutaweza kusoma tena hapo. Utagundua kwamba Roho Mtakatifu kama wakala hapa Yohana amemweleza kwa habari za Yesu kukutana na Nikodemo. Tuanzie mstari ule wa 3, anasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Mtu hawezi kuingia ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na Roho. Amen. Sema kwa maji ni ile hali ya mtu kufa na kufufuka katika Kristo kwa njia ya ubatizo, kama Warumi 6 inavyoeleza mstari wa 3 kwamba tulikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na tukafufuliwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa imani tunabatizwa. Batizo hauokoi, lakini ni maji ambayo Mungu amearidhia kwa watu kupata haki yote wanapaswa kubatizwa. Na kwa Roho, pale Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya maisha ya watu na kuanza kuwasaidia kufanya operation zao, kuumba moyo mpya, kuumba moyo wenye kusikia neno la Mungu, kuumba moyo wa utii, kumtii Mungu na kufuata maagizo yake. Lakini jambo la tatu ni kwa njia kuzaliwa, kwa njia kuzaliwa upya kama washirika kwa neno. Amen. Kwa neno lake. Kupitia neno la Mungu tunaweza, yani tunazaliwa kwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni njia ya kutuzaa. Yakobo 1:18.
Yohana hiyo hiyo 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako nini?
Neno
Na neno alikuwepo wapi?
kwa Mungu
Pasipo yeye
hakuna chochote kilichofanyika.
hakuna kitu chochote kilichofanyika.
Fanyika.
Amen.
Amen.
Neno naye alikuwa nani?
Mungu
Mungu. Mstari wa 12, hiyo Yohana 1:12 anasema, au 11 anasema huyo neno alifanyika mwili, naye huyo akakaa kwa
mwili kwetu.
wanadamu. Amen. Ambaye utagundua kwamba Wakristo wanaposema Yesu ni Mungu kwa maana hiyo ya Yohana kwamba neno alikuwa Mungu na neno alitoka. Neno hapo mwanzo kulikuwa neno na neno
Kuwa Mungu. Alikuwa Mungu.
alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa nani? Alafu baadaye anasema alifanyika nini?
Mwili.
Alifanyika mwili. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa concept hiyo kwamba Yesu ni Mungu, kwa maana ya kwamba alikuwa Mungu kabla hajawa mwili, na katika Mungu alikuwa katika namna ya neno. Umeeleweka kanisa la Mungu? Amen. Yaani wakati wa uumbaji anaposema kuwe jua, kuwe giza, inatokea. Aliyekuwa anafanya hivyo ilikuwa ni nafsi ya mwana ambaye ni neno, ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo neno lingali mpaka leo. Kwa neno mtu anafanyika upya katika Kristo, na yeye anasimamia katika neno lake. Haleluya. Unaposikia neno, kuna utu unaumbika ndani yako. Kuna wanatheolojia kutafiti kwamba mtu akishaokoka siku hiyo hiyo kila kitu anakuwa anaelewa, anabadilika siku hiyo hiyo, mambo yote anayajua siku hiyo hiyo.
Hapana.
Ni ndio au hapana?
Hapana. Hapana.
Hapana, si ndio? Kitu ambacho kitaendelea kumshepu na kumzaa ni neno, ambalo sasa lile neno ni lazima aweze kuwa msikiaji, aweze kuwa makini kusikiliza, na ndio akisikia vibaya atakuwa mtu mbaya. Sio kama mnaelewa? Kama kiazi ukikilima ukakichanganya na viazi, kile kiazi kilichoharibika. Kuna nani lugha moja sio Wanyakyusa wasema mbatate nyoje au ndofani nyoje. Kuna Kiswahili walisema wanaita nini? Chelema. Yaani ukawa na Mkristo ambaye amesikia vibaya neno na anaelewa vibaya neno, atakuwa kama kiazi chelema, hapikiki, haeleweki miaka yote. Wenzio wanasema kutoa kuna baraka, yeye anasema hapana. Wengine wanasema kujazwa Roho Mtakatifu, yeye anasema hapana. Kuomba kuna majibu, yeye anasema hapana. Hii ni chelema. Kuhudhuria ibada, yeye anasema hapana, ni kupoteza muda. Yuko kwenye TV. Kama siku ya leo anasema dini iliyo safi ni kuona yatima na wajane. Leo amepanga safari ya kuona wafiwa. Chelema hiyo ndani ya kanisa. Na kama umo ndani, wewe ni chelema ambaye umesikia vibaya na umeelewa vibaya. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu aliyezaliwa upya, neno la Mungu linatakiwa kwa wingi ndani yake ili asiweze kutenda dhambi. Ni Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, nimeliweka neno la Mungu, nimeliweka neno kwa wingi, neno la Mungu ili nisitende dhambi.
Moyoni mwangu nisikutende dhambi.
Amen. Hebu fungua Yakobo 1:23 kwamba katika hayo mambo matatu au mambo matatu ambayo ni shirika katika kuzaliwa mtu upya, La kwanza ni Mungu mwenyewe kwa kumwamini Yesu Kristo. Jambo la pili, Roho Mtakatifu. Jambo la tatu ni neno la Mungu, ni njia ya kutuzaa sisi. 1:23. Yakobo 1:18, sorry, 1:18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Umesikia hapo? Alituzaa sisi kwa neno la tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Amen. Ukiendelea kusoma huku chini kuna maneno mazuri sana ambayo yatakusaidia sana sana kuelewa kwamba unapaswa kusikiliza sana neno la Mungu na kulitendea kazi, ndipo linafanya ukomavu wa kiroho.